Sadaka.
Sadaka ni moja la somo muhimu sana ndani ya kanisa,
Offering is the best lesson that you should be taught in the church.
kwa sababu unapozungumzia sadaka unazungumzia hela.
When you talk about offering, you talk about money.
Ukizungumzia hela unagusa moyo wa mtu.
When you talk about money, you touch man's heart.
Ukizungumzia hela unazungumzia madhaifu ya watu.
When you talk about money, you're talking about weakness of people.
Kwa ni muhimu sana kuwa na ufahamu kubwa sana kwa habari ya hela na utoaji,
So it is very important to have understanding about offering.
na sio tu kufundisha kuhusu utoaji.
Not only teaching about offering.
Mungu amekuwa ananisisitiza pia kufundisha namna ya kutengeneza hela,
God has been insisting me to teach you how to make money.
kwa sababu mwisho kama hauna maarifa ya kutengeneza hela
Because at the end, if you don't have knowledge about money, you won't have anything to offer.
hautakuwa na cha kutoa. Kwa hiyo anayetoa unacho nacho,
So the one who gives, gives you the thing he has.
hauwezi ukatoa kitu ambacho hauna.
You can't give thing that you don't have.
Unaweza ukatoa tu kitu ambacho unacho,
You can only give if you have.
na ili upate hicho kitu lazima ukitafute.
And if you want to have that thing, you should find it.
Na mbaya zaidi, fedha ina tabia zake,
And bad enough, money has its own character.
nyingine ni za kiroho, nyingine sio za kiroho.
Others are spiritual and others are not.
Kwa kuzingatia hizi kanuni
So when you pay attention to these strategies, will make you get money.
za kufanya upate fedha. Biblia inasema fedha inajifanyia mbawa
The Bible says money are made with feathers and they fly away.
na inaruka juu kama hauna uwezo wa kuikamata ile fedha vizuri,
So if you don't have the capability to make that money,
uwe na uhakika fedha ina tabia ya kujitengenezea mbawa ya kuruka.
be sure that money can have feathers to flow away.
Yaani sana umekamata njiwa, fedha ni kama njiwa, anaweza akapaa akakuacha.
It can flow away and leave you.
Kwa fedha ina mbawa kama ndege.
So money has feathers like birds.
Kwa inahitaji nidhamu ya kuishika vizuri.
You have to know how to catch it properly.
Usipoweza kuishika vizuri itapaa, itakuacha.
If you can't hold it properly, it will flow away.
Na Biblia inasema ya kwamba moja ya sifa nyingine ya fedha,
And another character the Bible says about money, a person with capability to have money,
mtu mwenye uwezo wa kushika fedha, Biblia inasema ni mtu mkali.
the Bible says is a harsh person.
Anaposema mtu mkali, amaanishi mtu wa kufoka,
When it says a harsh person, doesn't mean a weak person,
amaanishi mtu mwenye kisirani usoni, anamaanisha mtu mwenye nidhamu.
doesn't mean an angry person, it means a disciplined person.
Biblia inasema mtu mkali hushika fedha siku zote.
The Bible says a harsh person
Mtu mkali, harsh person, ndiye mwenye uwezo wa kushika hela siku zote.
is the one who has capability to get money.
Kwa fedha hahitaji kutabasamu tabasamu tu.
So money does not need to smile all the time.
Kutabasamu tu hakuleti hela.
To smile all the time doesn't bring money.
Biblia inasema mtu mkali anashika fedha,
The Bible says that a harsh person catches means a disciplined person,
manake mtu mwenye nidhamu, manake mtu mwenye mipango,
means a strategic person,
maana yake mtu ambaye anaweza akaamua atafanya moja akafanya,
means a person who can decide that I want to do this and do that and mean it.
na akamaanisha mtu mkali ndiye anayeshika fedha.
A harsh person is the one who catches money.
A strong man, a harsh man is the one who can possess money.
Mtu mkali ni yule anayeweza kushika pesa.
Kwa kuna watu wengine fedha ikiingia kwenye mikono yao
There are other people, when money gets in their hand,
itaondoka tu kwenye mikono yao, kwa sababu hawana uwezo wa kuishika ile fedha,
will live in their hand because they don't have ability to catch that money.
hawana uwezo wa kuitunza ile fedha.
They don't have ability to keep that money.
Anasema mtu mkali ndiye ambaye anaweza akashika fedha.
Says a harsh person is the one who can hold money.
Mtu mlegevu
A weak person can't hold money,
hawezi akashika fedha, hawezi akamiliki hela.
can't own money.
Amani, amina. Kwa utakufundisha pia na namna ya kutafuta hela na kutumia hela kwa ajili ya ufalme wa Mungu pia.
Amen. I will teach you how to find money.
Nimekuwa nakwambia hapa siku zote ya kwamba mbinguni hamna taji ya umaskini, hamna taji ya maisha magumu.
I've been telling you always, in heaven, there is no crown for poverty. There is no crown for hardship life.
Na in fact Mungu anatamani tuishi maisha mazuri duniani
And the thing that God desires, He desires us to live good life in earth and then eternal life.
na kisha uzima milele. Na ndiyo maana anasema nitakupa mara 100 duniani na kisha uzima wa milele.
That's why I said, I will give you hundreds in earth and then eternal life.
Kwa maisha mazuri yanaanzia duniani na baadaye mbinguni.
So good life starts here in the earth and then after in heaven.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa kanisa lazima tuwe na ufahamu wa kutosha.
So the church must have understanding about finance, about income, about income.
Inapokuja swala la fedha, swala la kipato, swala la mshiko,